Shusheni hapo, sawa? Nitakutumia kwenye simu, kama pia nitachelewa mimi nitatuma kwenye simu, ila nitakuja hapo muda sio mrefu. Subiri nitakucheki Tom. Subiri nitakucheki, nyie endeleeni na kazi. Oh. Niambie shemeji.
Asante.
Kama zali kila anapopita tunakutana.
Hamna, nilikuwa safari zangu kwenda kwa rafiki yangu hapo mara moja.
Niambie ndio umeleta jibu langu ni?
Hamna. Yaani nilikuwa na shida tu na wewe. Ila nashukuru Mungu nimekutana na wewe.
Shida gani tena niambie?
Kama unavyojua hali halisi ya maisha yetu si kwa saizi jinsi ilivyo. Lakini kwa matatizo yametokea, nimepigiwa simu kwa mama anaumwa, kalazwa hospitalini. Inabidi afanyiwe operation na inahitajika kiasi cha hela kama 400,000. Lakini nilikuwa naomba kama utakuwa na hela, naomba nisaidie 100,000, hizo nyingine tutajua jinsi ya kuzipata.
Loveness, Loveness. Unaona shida unazozipata? Laiti kama ungenikubalia toka mapema, sidhani kama shida zote hizi ungekuwa unazipata. Ila hamna kilichoharibika. Mimi nitakusaidia hiyo pesa. Na sitakupatia 100,000 kama ulivyoomba. Nitakupatia 150,000.
Nashukuru.
Ila cha msingi nitakuelekeza ni wapi utakuja kuichukua hiyo pesa. Sasa ni juu yako. Either uje ama usije.
Nimekuelewa, sawa, nitakuja.
Basi sawa, hamna shida shehe.
Sawa, asante.
Haya.
Yangoche on the beat.
Mambo dada.
Poa, mzima?
Mzima. Masamani, kuna wageni wangu wameingia hapa. Sijui wako chumba namba ngapi.
Umeona muda gani?
Wameingia sasa hivi dakika moja iliyopita.
Wako room namba 4.
Sawa, asante basi, mimi nitakuja baadaye.
Vipi, kuna tatizo?
Hamna tatizo lolote, ni rafiki zangu wamenipigia simu nije, ila kwa sababu wameshaingia chumbani, basi mimi nitakuja baadaye. Asante sana. Halo. Nadhani naongea na Bwana Chimwene. Sasa kuna jambo ambalo limenitatiza mimi moyoni kidogo. Wewe ni mwanaume mwenzangu, ila sasa nilikuwa naomba uende gesti ya Mtakuja iliyoko karibu na stendi. Nenda chumba namba 4, chumba namba 4. Usitake kujua kuna nini na usitake kujua mimi ni nani. Naomba uende tu. Asiwezi nikajitambulisha kwa sasa, ila naomba uende tu. Samahani lakini kwa hilo. Naomba ufanye hivyo kaka, kuna jambo la muhimu sana. Asante.
Na bibi. Oh, nashukuru sana kiukweli nimeenjoy. Ni kuahidi tu hii itabaki kuwa siri yetu.
Na uhakika
Ndio, na naomba pia uwe ni mchezo endelevu.
hivi, kwa mfano Achimwene akija kusikia au akija kugundua itakuwaje?
Achimwene atajuaje?
Yaani najishukia sana. Yaani sikudhamiria na sio kwamba eti nimekupenda, ila sababu tu ya shida ndio maana nimelazimu nifanye hivi.
Oi. Nani?
Awamu. Yaani Awamu unajifanya kwamba mimi rafiki yako, kumbe wewe sio rafiki mwema kwangu. Wewe kweli wa kutembea na mke wangu mimi, tena bila hata aibu, wa kutembea na shemeji yako, eti kisa mimi hapa sina hela. Ulichonifanyia sio kizuri. Ahadi ile tuliyokaiahidi ile mimi na wewe ya kwamba hakuna atakayesaliti mwenzie, leo wewe unafanya nini? Umevunja ahadi ile. Mimi hapa sikutegemea hata siku moja kama mimi wewe utakuja kunifanyia hivi ulivyofanya. Unajua ninachokiona hapa mimi siamini ndani ya macho yangu haya. Yaani ninachokiona hapa mimi naona kama mchezo wa kuigiza. Nilikuwaga naonaga tu sinema kwenye TV, ikawa najua labda tu mchezo, kumbe mambo ya kweli yanafanyika. Umenipa jeraha sana ndani ya moyo wangu. Mimi hapa chozi ile hapa alitoenda bure, alitoenda bure kwa sababu ahadi tulioahidiana ile wewe umeivunja. Nakupenda sana, nakupenda. Chozi hili hapa ni la uchungu na la mapenzi ya dhati hayo kwako. Mimi nilikuwa na mapenzi ya dhati kwako, kumbe wewe hapo ulikuwa unanidanganya. Nashukuru Awamu, si umenitaka mwanamke huyu, umemwona nzuri sana, ukaona mimi hapa na faidi, ukatamani kuona rafiki yako mimi hapa ninachopata humu na wewe ukipata. Umefanikisha Awamu, umefanikisha. Asante.
Umeona sasa ulichokuwa unakitaka. Si ndio ulichokuwa unakitaka hicho.
Dada saizi salama.
Naomba niulizie simu.